Sada, mke wangu uko wapi? Asa muda wote wewe unazurura zurura, unasema uko sokoni, uko sokoni. Hebu rudi huku. Wewe unajua kwamba leo tunatakiwa tuondoke hapa. Hapa tunatakiwa tuhamie sehemu nyingine. Na unatakiwa kila kitu ufungashe wewe. Mizigo bado hujafunga vizuri mke wangu. Ah, tunafanyaje sasa? Kitanda hakijafunguliwa, ile kabati tunatakiwa tutoe nje, mizigo yako, manguo yako, mabegi yako, tunatakiwa tuyatoe yote. Mke wangu tunafanyaje? Hebu fanya urudi bwana. Kwa sababu mimi dalali kanipigia hapa, tunatakiwa tukakiangalia kile chumba pale. Tukishatoka hapo mimi nije na Keli hapa tubebe mizigo. Haya, wewe muda wote uko huko. Tunafanyaje? Hebu kuwa serious bwana Sada. Nakuomba nisikize kiumakini. Naomba nikienda kuangalia chumba nikukute hapa. Mimi narudi na Keli, umenielewa? Fanya juu chini na makabati ni yakute nje. Wachukue wakina Idi hao. Wachukue wakina Idi ni wakusaidie. Haya. Unatakiwa uwe hivyo bwana, uwe shapu. Unazurura zurura rafiki yangu kama kuku wa kizungu bwana, mpaka kuku wa kizungu, kuku wa kienyeji bwana. Namna hiyo.